Tatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea, ambaye anabaki.
Sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu asubuhi. Mimi mustakabali wangu natembea nao. Na ujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wako.
Unaujua eh? Ah, vizuri. Nashukuru sana unajua.
Ali ulisema kwamba utafikisha alama 12 na haendi popote.
Afikiri hajui. Afikiri hajui.
Hiyo sio ramli.
Afikiri hajui huyu.
Hiyo sio ramli.
Hawa hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea mbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19, 20, 20 hiyo.
20.
Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta. Tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Jamaa letu wa Masimango.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi. Ndio maana tunapata muda wa kuangalia na nyinyi.
Si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka. Uzuri namba yako ninayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max.
Vizuri sana.
Kuona pale, nitakupigia kaka, umewaona wa Angola?
Nikiwa naingia robo finali.
Mbona unasitisha, unawahi mbele?
Saa moja kwa Wasafi.
Nitakupigia ndugu yangu, muwaona wa Angola. Maana naamini, mimi naamini. Leo mnarudi nyie
Tarehe 13.
13 inshallah. Tarehe 13 akirudi huyu, na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kuimaliza mechi hapo kwa Mkapa Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Hiyo akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka anatabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala hakuna wasiwasi
Inshallah.
Ali, bado kauli yako msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni kubwa kuliko
inshallah. Bana, mimi nikwambie kitu.
Ngoja nika check in.
shirikisho.
Tucheki wote, unataka nini?
Na wahi kupumzika.
Sisi
Nyinyi pateni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
nyie.
Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga.
Subutu.
Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
Subutu.
We still have a time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli. Yaani nyie mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza.
Ambao ni upi?
Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
Nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi?
Mmejuaje kama tutafika 12?
Hawawaambii ukweli kwamba zitafika 12 na mtabaki.
Huo ukweli hawaujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9.
Kwanza juzi umedanganya.
Alafu tusiende robo finali.
Juzi umedanganya.
Nanifuatilia sana.
Juzi umedanganya. Juzi amedanganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mguu wa stool.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro, sio Mtwara huko anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shekhe ile?
Na wapi?
Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Umeenda mbali sana. Nisema kuanzia 2020.
Badilisha, umeedit.
Akiwa kama msemaji wa Simba.
Na nisikia
Ameedit huyo, alisema eti hatujawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeweza kufuatilia lini? Watu tukampa kumbukumbu.
2020.
Kumpa kumbukumbu nafikiri ndo kaenda kuedit, kasogeza miaka.
2020.
Kaza 2020.
2020.
Bwana ndugu yangu, takia kila la kheri.
Bana, endelea kuhojiwa hapa.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au shamaliza eh?
Wewe endelea. Njoo juu hapa.
Basi nipisha.
Sawa?
Kila heri bwana.
Kabla mnapanda ndege moja ndugu zangu.
Inshallah ndugu yangu.
Safari ya mwisho wapi? Ya mwisho baba.
Ana Benjamin Mkapa hapa lakini
Jumatatu kaka.
Ya mwisho baba.
usimkatie mtu tamaa.
Mimi nakwambia Jumatatu hii siku itakuja. Tupishe kidogo ndugu yangu.
Maneno yake yatakuwa ni yapi?
Safari zijazo.
Tuna mechi muhimu sana kwa Mkapa kumaliza na Waarabu. Subirini.
Safari zijazo mtakuwa mnatumia airport ile kule.
Hali ya vita hapa.
Bana wewe pita kidogo hapa, alafu nitaendelea.
Ya kwenda Songwe. Baba ana mabegi mengi.
Ndugu yangu. Wafikiri ushino unatafuta hivi hivi?
Mmempelekea zawadi Ibenge. Ha?
Au ameficha mbuzi huko.
Na atawanyoa tu. Namhurumia mwanangu. Ibenge.
Tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana. Ni mgumu sana kwa sababu mpinzani wetu naye nafasi anayo, na nafasi yake vile vile iko Jumapili, ya kwamba anahitaji kumfunga Simba ili aweze kwenda. Yaani kwa ufupi ni kwamba Jumapili tarehe 12 ni fainali ya kundi A ya kombe la shirikisho, sababu hatma ya kila timu iko hapo kwenye huo mchezo. Tunakwenda huko, sisi hesabu yetu inaangukia hata tukipata alama moja, lakini kwenye mpira wa miguu hakuna kitu kigumu kama kutafuta alama moja. Tunakwenda huko kwenda kutafuta alama tatu. Tukikosa alama tatu ndio walau tuangukie alama moja. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na Bravos ni timu ambayo imewekeza sana kwenye kushinda nyumbani. Ukiangalia michezo miwili ambayo ameshinda, yote ameshinda nyumbani. Maana yake ni kwamba Bravos anaishi principle halisi ya mbwa mkali kwao. Anafanya kila anachoweza kuweza kushinda nyumbani. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye chaka la Bravos. Itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini tunaamini katika ubora wetu, tunaamini katika maandalizi yetu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Mbwa mkali kwao, lakini kwa Bravos imeonekana kwamba kuna sehemu wanavuja. Mechi zote mbili alizocheza pale amepata magoli mengi, lakini karuhusu mabao mawili, yani 3-2 3-2. Unaamini kwenye ukuta wa mnyama kwa maana ya kushikilia sio akafungwa, na unaamini kwenye uwezo wa kushambulia kwamba mpate na wasiruhusu, kwa sababu wanaruhusu sana.
Ya Bravos timu yake ime balance. Yaani uzuri wanaoufanya kwenye eneo la ushambuliaji ndio ubovu walionao kwenye eneo la ulinzi. Na ndio maana haishangazi kuona Bravos ndio timu ambayo imeruhusu bao kwenye kila mchezo. Ukianza mchezo wa kwanza dhidi ya sisi ameruhusu bao, michezo mingine mitatu yote iliyofuatia ameruhusu bao, lakini vile vile ameweza kufunga bao kwenye kila mchezo, ukitoa mchezo ambao amecheza na Simba na mchezo ambao amecheza na Constantine. Maana yake ni kwamba anayo safu bora sana ya ushambuliaji. Hasa hili ndio eneo hatari zaidi, kwa sababu linakwenda kuonesha ama kutengeneza tofauti ya baina ya wao na sisi. Na sisi katika mchezo wa kesho tarehe 12, cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha haturuhusu bao kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatafuta ushindi, lakini lazima tuhakikishe hatufanyi makosa ya kuruhusu bao. Hiyo ndio njia pekee ambayo itatufanya sisi kuwa salama. Bravos ana safu nzuri ya ushambuliaji na hilo limethibitika. Ana magoli mengi ya kufunga, lakini vile vile anavuja vibaya mno, anaruhusu vile vile kufungwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ni kwenda kuzuia kwanza Bravos asitudhuru. Tukifanikiwa kuzuia hilo, tutakwenda kwenye mpango wa pili wa kutafuta bao la kuongoza.
Ahmed, alama 9 mpaka sasa.
Okay, sawa.
Mnakwenda Angola dhidi ya Bravos. Ikipatikana alama moja mna nafasi ya kwenda hatua robo finali. Ikipatikana alama tatu pia mna nafasi ya kwenda hatua robo finali. Akilini mwenu kuna kimoja kati ya hicho ama mna vyote viwili, kitakachotokea chochote nyinyi mko tayari kupokea?
Plani ya kwanza ni kupata ushindi. Ni vema ukaweka malengo makubwa ili ukifeli uangukie kwenye malengo madogo. Yaani weka malengo ya kupata 1000 ili ukikosa upate 500. Lakini ukiweka malengo ya kupata 500 ukikosa 500 maana yake unakwenda kupata 0. Sasa sisi malengo yetu ni kupata ushindi. Na kupata ushindi kwa sababu ukiachilia mbali tunahitaji kufuzu kwenda robo finali, lakini tunahitaji kuongoza kundi vile vile. Iko mahesabu yetu makali sana ambayo tumepiga, sio mahesabu ya kutumia calculator, ni mahesabu tu ya kutumia akili ambayo tayari tumeshaweka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wa kwanza kwenye kundi letu ili tuweze kuweka mipango yetu sawa sawa. Sasa tumeweka malengo ya kupata ushindi na tunajamini tunaweza tukapata ushindi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, Angola tumeshawahi kupata ushindi dhidi ya timu ngumu sana Di Agosto, tukaweka pale kamba mbili safi kabisa, nyama kaondoka ametakata. Lakini la pili ni aina ya kikosi tulichokuwa nacho hivi sasa. Ni timu ambayo haina ugenini, ni timu ambayo haina nyumbani, ni timu ambayo inaweza kucheza vizuri popote na kupata matokeo mazuri popote. Kwa hiyo tunakwenda Angola, target yetu ya kwanza kabisa ni kwenda kutafuta ushindi. Ikishindikana tuweze kupata sare. Tukipata sare tunakuwa tumeingia robo fainali Nusu nusu, lakini tukipata ushindi tunakuwa tumeshamaliza kazi, kwa sababu tukifikisha alama 12 Bravos hawezi kufikisha hizo alama 12. Maana yake ni kwamba ni sisi na Waarabu wenzetu Constantine na Waarabu wengine wa Mauritania tunakuwa tumeingia robo finali.
Wenyewe. Kwa kumalizia,
Ahmed, tumeona amemwacha Mukwala pamoja na Valentino. Pengine changamoto
Ni rotation. Rotation, unaifahamu rotation? Yani kuna tofauti ya mzunguruko na mzunguko. Kwa hiyo mwalimu amefanya rotation ya mzunguko. Steven Desse Mukwala striker refu kuliko goli amepumzika, amekwenda Valentino Mashaka Mashaka, na Valente Nouma naye amepumzika, amekwenda mtu mwingine.
Tumezoea Simba wakiposti kupitia peji yao wakasema kuweni karibu na peji yetu, msiamini taarifa nyingine, maana kuna vyuma vinakuja. Tumeona hiyo posti juzi, tegemea hivi karibuni kuona vyuma.
Ile sio taarifa ya usajili tu, ile ni taarifa ya kuwaweka watu standby kufuatilia taarifa mbalimbali za klabu. Kwa hiyo tuliweka ile kwa ajili ya watu wafuatilie taarifa ya Simba kusafiri hii leo kwenda Angola.
Kajua kuna chuma kingine kipo.
Hapana, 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 hapana.
Kaja ni yule mkongomani yule.
Hapana, hapana, hapana. Hii Simba imekamilika sana.
Ameongeza mtu dirisha dogo.
Mpaka sasa sidhani kusema kweli. Sijaona mtu yote au kusajiliwa.
Yule Mkongo yule.
Mkongo gani?
Kongomani.
Mnahusishwa naye.
Hapana.
Fadlu karizika.
Nitamfikiria.
Ameridhika. Mkongo sina taarifa naye.
Nitamfikiria fikiria lakini.
Wala hatuna mpango na Mkongo yote.
Yule wa kule Chamazi.
Chamazi
Yule kwa Abuzaka.
kuna mchezaji mzuri?
Wewe unaonaje?
Pale Azam hakuna mchezaji mzuri.
Nimeuliza kuna mchezaji mzuri tukamchukue?
Yupo.
Kama yupo tutamchukua.
Faila Sufi.
Tutamchukua nani?
Faila Sufi, Faisal Salum Abdallah, Faitoto.
Mchezaji wa Azam huyo simtaji. Siku hizi sitaji wachezaji wenye mikataba na timu zangu.
Sitaki. Kila la heri Ahmed.
Kuja mambo ya
Asante sana.